Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Yesu huyu hapa alisema, nataka mfinyangwe katika mfano wangu. Kwa hivyo hiyo inamaanisha vile nilivyo lazima vifinyangwe na kuwa kama Yesu. Sasa tatizo liko hapa. Mimi nina sehemu kubwa inayopaswa kufinyangwa. Uh-oh. Nadhani haya itabidi aondolewe. Nitaanza kwa kuwasomea hadithi. Ujumbe wa leo huenda hautaonekana kuwa wa kawaida kwenu, ambao ni kubarikiwa, kupondwa na kutolewa. Nitaeleza kwa kina sasa hivi. Lakini hebu kwanza nianze kwa hadithi hii. Ni moja ya hadithi ninazopenda juu ya kuenenda katika upendo. Mvulana mmoja mdogo wa kama miaka 10 hivi alikuwa amesimama mbele ya duka moja la viatu, na huku akiwa bila viatu. Alikuwa anachungulia dirishani huku akitetemeka kwa baridi. Akaja mwanamke mmoja akamuuliza, "Kijana, unachungulia nini hicho unachokikazia macho hivi hapo dirishani?" Akajibu, "Mama, nilikuwa namwomba Mungu anipe jozi la viatu." Yule mwanamke akamshika yule mvulana mkono, akaingia dukani, akamwomba karani amtolee jozi 6 ya soksi ampe yule mvulana. Kisha akaomba apewe beseni la maji na taulo. Basi akazileta kwa haraka. Akamchukua yule kijana mdogo na kwenda naye nyuma ya lile duka. Akavua glovu zake, akapiga magoti na kuiosha miguu yake na kisha akaikausha kwa taulo. Kufikia wakati yule karani alirudi na soksi, aliweka jozi moja juu ya miguu yake, kisha akamletea pia jozi ya viatu. Alizifunga pamoja zile soksi zilizosalia na kumpa. Akampigapiga kirafiki kichwani na akigeuka kwenda zake akasema, "Bila shaka kijanangu mdogo unahisi vizuri sasa." Yule mvulana huku akiwa ameshangaa alimshika yule mwanamke mkono na akamtazama machoni huku akibubujikwa na machozi na kumuuliza swali hili, "Mama, wewe ni mke wa Mungu?" Alichukulia kwamba ikiwa anamwonyesha upendo wa aina hiyo, basi lazima kwa kiasi fulani anahusiana na Mungu. Na kwa hiyo nadhani tunapata somo hapa. Sasa Mathayo 26:26 ni andiko ambalo tunalifahamu vizuri kwa sababu ya mafundisho yake juu ya ushirika mtakatifu. Na inasema hivi: Yesu akauchukua mkate, akaubariki, akaumega na kisha akawapa. Akaubariki, akaumega na akawapa. Kutokana na hili, Mungu ameweka fundisho moyoni mwangu kwamba anataka kutubariki. Tunajua hivyo. Biblia inatuambia tena na tena kwamba Mungu anataka kutubariki. Ninajua kwamba anataka kututoa ulimwenguni kama baraka, kwa sababu alimwambia Ibrahimu, nitakubariki na nikufanye uwe baraka. Lakini hilo haliwezi kutendeka bila kupondeka tunakofundishwa na Biblia. Hili ni neno ambalo linaweza kuwatisha watu kwa sababu hatupendi kufikiria juu ya kupondeka kokote maishani mwetu au kuwaza kwamba Mungu atatenda kazi maishani mwetu kutuletea hali ya kupondeka. Hebu niwaelezee vizuri kile ninachomaanisha. Si jambo baya kamwe. Sote tuna vitu vizuri ndani yetu ikiwa tumeokoka. Nimesema hayo weekend nzima kwa sababu ningependa mjue kwamba mna uwezo wa kuenenda katika upendo. Hamna haja ya kuombea upendo. Ikiwa una Kristo, una upendo unaoishi ndani yako. Upendo wa Mungu unadhihirishwa nje katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu. Huna haja ya kuombea upendo. Tunapaswa kuomba ili tuenende katika upendo. Na tunapaswa kuomba ikiwa umjasiri vya kutosha ili Mungu aweze kutenda kile anachohitaji kutenda maishani mwetu, kile kilicho katika mwili wangu ambacho kinamzuia, uasi wowote, utundu wowote, kiburi chochote, chochote kinachonizuia ambacho Mungu atakishughulikia kwa njia ambayo hakinizuii tena au kumzuia yeye, na anaweza kufanya apendacho katika maisha yangu. Usimwombe Mungu akubariki tu, muombe Mungu akutumie. Nitaongea nao watu hapa, nyinyi hamjasisimka.
Pengine nitaongea na wale watu walioketi pale juu ili wasione kwamba wamepuuzwa. Usimwombe Mungu tu akubariki na kutatua shida zako zote. Mwombe Mungu akutumie. Wakati mwingine mimi huomba hivi: Mungu, sijali ikiwa itabidi unifungie madhabahuni, usiniache niondoke mpaka utimize kile unachotaka kutimiza ndani yangu. Amen. Kutumiwa na Mungu yaonekana kama kitu ya kufurahisha sana, lakini kuna kazi ambayo lazima itendeke ndani yetu ili hili litimie. Hebu nifafanue. Wewe ni roho, una nafsi, unaishi katika mwili. Sisi ni viumbe vyenye sehemu tatu. Tunapozaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu huja na kuishi katika roho zetu na kuleta tunda la Roho, upendo wa Mungu kwa hapo ndani. Mtaona baada ya muda mfupi kwamba asili yote ya Mungu huja na kuishi ndani yetu katika umbo la mbegu wakati tunapookoka. Ndiyo, Mungu anataka kile kilicho ndani yetu kikomae na kukua na kutenda kazi kupitia kwetu ili watu wengine wamuone Kristo kupitia sisi. Hilo ndilo lengo letu, watu wamuone Kristo kupitia kwetu. Sawa sawa. Lakini tuna kitu ambacho Biblia inaita mwili, ambao ni nafsi na mwili wetu. Ni mseto wa nafsi yako na mwili wako. Nafsi yako ni akili, hiari na hisia zako. Kwa hivyo kurahisisha hili iwezekanavyo, ili yale mazuri ndani yangu yadhihirishwe hapa ambapo watu wanaweza kufurahia na kuyatumia, na ninaweza kuwa shahidi kwa watu wengine. Lazima mwili usulubishwe au maisha yangu yapondwe kiasi kwamba maisha yangu yasiwe tu ni kwa ajili yangu, lakini niwe ninaweza kukunjwa na kufinyangwa katika mikono ya Mungu kiasi kwamba haijalishi naelekea upande gani, ikiwa Mungu ataniagiza kufanya kitu kingine, nitakuwa tayari kuweka kando mpango wangu na kutenda yale anayotaka. Ambapo ninajua kwamba kila nilicho nacho nimepewa na Mungu na sishikilii vitu nilivyo navyo, lakini ikiwa nina kitu ambacho mwingine anahitaji, basi niko tayari kukiachilia na kukitumia katika kazi ya Mungu. Sisi si wamiliki wa vitu tu, mawakili. Mnanisikia? Sisi si wamiliki wa vitu. Biblia ituambii sisi ni wamiliki tu, mawakili wa Mungu. Anatuamini na mali zake na nguvu zake na jina lake. Sisi ni mashahidi wake, na sharti tulielewe hilo kabisa, kwamba ingawa Mungu anataka tufurahie maisha yetu na hutupangia hivyo, hatuko hapa duniani kwa faida yetu wenyewe tu. Amen. Na haswa katika nyakati tunazoishi sasa. Jamani, ulimwengu unahitaji msaada. Na ni sawa kumwomba Mungu atende jambo na alete uvuvio, lakini sote lazima tutekeleze sehemu yetu. Mungu hutenda kazi kushirikiana na watu wake, na zaidi ya yote tunapaswa kuacha nuru iangaze. Na njia pekee ninayojua kutekeleza hilo ni kwa kuvaa silaha ya nuru ambayo ni upendo. Biblia inaita huo kuwa ni upendo, silaha ya nuru. Tunapaswa kuwa nuru katika maeneo ya giza. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa 29, Biblia inazungumzia jambo hili la kufinyangwa na kuwa kama Yesu Kristo. Warumi 8:29. Maana wale aliowajua tangu asili, wale aliowajua na kuwapenda tangu asili, aliwachagua tangu asili, aliwaweka wakfu tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake na kushiriki naye mfano wake ndani yao. Sasa mnajua watu wana kila aina ya mawazo na nia juu ya kuchaguliwa tangu asili na mnajua kuwekwa wakfu tangu asili na mambo kama hayo. Nami nitawaambia vile ninavyoelewa mimi. Ukiona andiko linalosema kwamba tuliwekwa wakfu tangu asili au Mungu alituchagua tangu asili, naona inamaanisha hivyo ndivyo alivyoamua Mungu. Ameandaa kwa ajili ya hilo kwa yeyote ambaye ataenenda katika njia. Lakini tunapokuwa na ahadi kutoka kwa Mungu, kamwe si kitu ambacho kina uhakika wa kutendeka pasipo mtu aliye upande wa pili kutekeleza sehemu yake. Unajua, Mungu ametuahidi mambo mengi mazuri mazuri, lakini lazima niamini, lazima nimwamini. Na ikiwa sitamwamini, basi mambo hayo siwezi kupewa maishani mwangu. Sasa tunajua kwamba Mungu ni mwenyezi na anaweza kuvunja utaratibu wa jinsi mambo yanavyofanyika, lakini nawaambia tu kwamba Mungu akisema tumewekwa wakfu au Tumechaguliwa tangu asili au tumepangiwa tangu asili kwamba tufananishwe na mwanawe. Hiyo haimaanishi nitakuwa na kukomaa kiroho wakati najikalia tu bila kutenda lolote. Amen. Inamaanisha itanibidi niwe tayari kufanya kitu. Lazima niwe tayari kuikana nafsi yangu. Itabidi niwe tayari kuachilia mambo fulani katika maisha yangu yanayozuia kazi ya Mungu au ushahidi wangu. Itabidi niseme, Mungu, fanya lile utakalo katika maisha yangu. Sasa hebu niwape mfano mdogo. Biblia inatufundisha kwamba yeye ndiye mfinyanzi na sisi ni udongo. Nataka tuangalie maandiko mawili, Isaya 64:8. Lakini sasa, ee Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Kila mtu aseme mimi ni udongo na Mungu ndiye mfinyanzi. Sasa Yeremia sura ya 18 vifungu 4 vya kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Alikuwa atampa somo punde si punde, kama vile ninavyotaka kufanya sasa hivi. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika, mkononi mwake yule mfinyanzi alikitengeneza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Kwa hiyo huenda tukasema kwamba Mungu alikuwa na mpango wa awali kwa ajili ya watu wake. Alipomweka Adamu na Hawa katika ile bustani, alikuwa na mpango wa baraka na kuongezeka na bila uchungu, magonjwa, maradhi na dhambi. Lakini kama kawaida mwanadamu aliharibu kila kitu. Je, kuna mtu ameona vile tunavyo ustadi wa kuharibu mambo? Namshukuru Mungu kwa nguvu zake za ukombozi. Amen. Na kwa hiyo huenda ukasema kwamba lengo la asili la mfinyanzi liliharibika, lakini sasa nalichukua na kupitia Kristo. Biblia inasema tumeumbwa upya kupitia Kristo. Kwa hivyo tunapata fursa mpya ya pili, mwanzo mpya wa kuanza tena, na Mungu atachukua chombo kile kilichoharibika, kile ambacho hakikutokea kama vile alivyotaka, na atakifinyanga upya, kukiumba tena hadi kiwe jinsi anavyotaka, ikiwa tutaruhusu hilo lifanyike. Kwa hivyo wacha tuseme kwamba sisi ni huu udongo hapa tulipo sasa hivi. Blab. Sawa sawa. Sasa mfano wa kusikitisha, lakini tutaenda kuutumia huu na tutasema huyu ni Yesu. Bila shaka tunajua si yeye. Hiki ndicho kitu kizuri zaidi ninachoweza kubuni hapa Grand Rapids asubuhi ya leo. Tulimtuma mtu aende kununua vitu hivi. Asante. Sasa hapa ni mimi. Hapa ni Yesu alisema, ninataka ufinyangwe uwe mfano wangu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba vile nilivyo sharti vifinyangwe viwe kama Yesu. Shida iko hapa. Kuna wingi wa mimi kushinda vile unavyoweza kutoshea hapo ndani. Oh, nadhani hayo lazima yaende. Au! Oh, nadhani hili lazima liondolewe. Oh, au! Oh, sasa kuna zaidi. Kikuachilia kile. Je, ninaweza kubaki nacho? Lazima kiende. Na kisha punde si punde hatimaye tunafanana na Yesu. Amen. Kufinyangwa kwa mfano wake. Kila mtu mwanzo huwa mtukutu. Haijalishi umeokoka kiasi gani, siku ya kwanza umtukutu. Umejaa kiburi, majivuno. Tunadhani tunajua zaidi ya yale tufanyayo. Tunapenda kuambia kila mtu jinsi ya kuishi. Tunahukumu watu, tunawakosoa. Kulingana na historia ya maisha yako, huenda unapenda kuwatumia watu vibaya, kuwadhibiti. Huenda hata ukajaribu kumdhibiti Mungu. Mwanzoni nilipendekeza mengi kwa Mungu. Ningemwomba kutana na hitaji langu na kisha kumpa njia tatu ambazo angeweza kutumia.
Jamani, wangapi mnaelewa ninachokisema? Na hebu tuseme hivi kwamba hata ichukue muda mrefu kwa akili zetu butu kuelewa hili, hiyo haisaidii. Mungu si kama Baba Krismasi wa kiroho anayekaa mbinguni akisubiri tu mahitaji yetu yajitokeze. Mungu anataka kutufanyia vitu. Unaweza kumwomba Mungu chochote unachotaka kumwomba na kuamini kwamba ikiwa ni sawa atakupatia, lakini si hayo tu anayotaka kusikia. Tunataka kuingia ndani zaidi. Tunataka kufikia mahali ambapo tunaweza kusema, Mungu, ninataka niwe jinsi upendavyo niwe. Ninapenda unitumie. Ninataka kukuwakilisha vyema. Ninawapa changamoto muombe jinsi hii. Fanya kile unachotaka kufanya maishani mwangu ili unifikishe pale unapotaka nifike, ili niweze kuwa faida kwako na kwa ufalme wako ninapokuwa hapa duniani. Ninakupa changamoto uombe jinsi hiyo, na kisha uwe tayari kufunga mkanda na kuwa mwangalifu. Hebu nikupe mfano wa jinsi kupondeka kunavyofanya kazi. Na mimi binafsi ninapenda neno hilo. Ninaona ni neno la ajabu kwa sababu ninalielewa, halinitishi, ni zuri sana tu, ni la ajabu. Kumbuka, ikiwa unataka kushiriki utukufu wake, sharti uwe tayari kushiriki mateso yake kulingana na Warumi 8. Kwa hivyo, ikiwa unataka kuwa kila kitu anachotaka Mungu uwe, usiwe mjinga kiasi cha kudhani kwamba hilo linaweza kutendeka kwa sababu mtu amekupunga mkono wake mtakatifu juu yako na kukuombea baraka. Utahitaji kupitia mambo fulani makali. Kwa hivyo, tunabadilishwa kupitia neno la Mungu. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 3:18 kwamba kadri unavyojifunza neno na kuchambua neno la Mungu, unabadilishwa na kuwa mfano wake kutoka utukufu hadi utukufu. Lakini pia ni wazi katika neno la Mungu kwamba Mungu pia hutumia hali fulani kutubadilisha na kutenda kazi ndani yetu. Wengi wenu mnaweza kushuhudia asubuhi ya leo kwamba baadhi ya mambo magumu magumu zaidi yaliyowahi kutokea katika maisha yako, ukiangalia nyuma, haya yalikuwa baadhi ya baraka kubwa zaidi kwako, kwa sababu ndipo uliweza kuwa katika Mungu, ndipo uliweza kumjua Mungu vizuri, hapo ndipo tabia yake ilivyoumbwa ndani yako. Na nina hakika kwamba Mungu angependa kutubadilisha bila mambo hayo yote, lakini yaonekana hatuwezi kuelewa kwa njia nyingine. Mnajua, natamani ningeweza kuwalea watoto wangu wanne na kuona wakitenda kila kitu nilichowaagiza kwa maneno yangu. Wakati wote niliwapa neno langu kabla kuguza hali zao. Lakini pia mnajua, ikiwa wewe ni mzazi unayependa watoto wako na watoto wako hawasikizi unayowaambia, utaguza hali zao. Amen. Na hutendi hivyo kutokana na uchoyo wako au kujaribu kuwaumiza. Kusema kweli, nilipokuwa sina budi kuadhibu watoto wangu au kuwapokonya kitu fulani walichotaka, iliniumiza zaidi kushinda jinsi walivyoumia. Mungu hapendi kutuangalia tukipitia mambo fulani, lakini nitawapa mfano mmoja na mtaelewa hili. Sitatumia muda mwingi kwa hili. Nilikuwa mtu ambaye ni vigumu sana kuelewana na watu, na nilikuwa mkali. Kuna mambo mengi ambayo sikuyaelewa. Mnajua, nilikuwa nimetendewa vibaya, na kwa hiyo nikafikiri niwe gangari na nisimwache mtu yote akaingia, na nisimwache mtu yote anitawale, na nisimwache mtu anipeleke mbio. Na hata sikujua kwamba nilikuwa na shida. Hicho ni kitu kinachotisha. Tunaweza kuwa tumeharibika kabisa na bado tusijue. Wakati wote tunadhani ni mtu mwingine. Na nilikuwa na hakika endapo Dave angebadilika ningefurahi. Namaanisha nilikuwa nimeshawishika kabisa ikiwa Dave atabadilika. Na niliomba kwa bidii Dave abadilike. Na kisha siku moja nilipokuwa nikiomba, Mungu aliongea nami kwa nguvu, alisema, Dave si tatizo. Nami nikawaza, sasa nani ni tatizo? Unajua ni sisi wawili tu. Unamaanisha nini ukisema Dave si tatizo? Bila shaka Dave ndiye tatizo. Wanawake wangapi wanaelewa kile ninachosema? Na ilinitatiza sana kwa kiburi changu nilipotambua mimi ndiye tatizo. Nililia kwa siku tatu.
Lakini hatuwezi kubadilika na kukua na kufinyangwa katika mfano wa Mungu hadi tuwajibike na kuacha kulaumu kila kitu, kumlaumu mwingine kwa tabia zetu mbaya au kwa maisha yetu ya nyuma. Tabia zangu zilikuwa mbaya kwa sababu nilinyanyaswa, nilitenda hivyo kwa sababu ya hilo, kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu. Na baadhi ya mambo hayo ni sababu, lakini hatuwezi kuyatumia kama vijisababu vya kuendelea kukaa katika hali hiyo. Haijalishi umetumbukia katika shimo refu kiasi gani katika maisha yako, Yesu atakufikia huko ndani na kukutoa na kukuwezesha kutembea. Haijalishi chombo chako kimechafuliwa na ulimwengu huu jinsi gani, mfinyanzi atakushika kwa mikono yake na atakufinyanga tena, kukuumba tena na kukufanya kuwa chombo atakachokitumia. Kwa hivyo moja ya mambo yaliyotendeka kwangu, na yalikuwa zaidi ya moja, lakini nilimfanyia kazi mtu kwa miaka kadhaa, mtu ambaye ilikuwa vigumu kuelewana. Alikuwa anapenda kudhibiti watu na kuwatawala. Mkali, hakupendezwa na chochote, alikuwa anasumbuliwa na kiburi. Nami niliumia sana katika hali hiyo, hivi kwamba kupitia hayo nilitambua jinsi tabia zangu zilivyokuwa zikiwaathiri wengine. Na unajua, mara nyingi hatujui jinsi tunavyowaathiri wengine, isipokuwa tutendewe yale yale tunayowatendea wengine. Hamfurahi hilo kama anavyotarajia mfurahi. Mshukuruni Mungu hawanitendei mema. Usitoroke mahali ambapo Mungu amekupeleka kwa sababu pafurahi. Unaenda Mungu anaposema enda. Kwa sababu wakati mwingine kukaa hapo na kwanza, neno unyenyekevu maana yake ni kukaa chini ya kitu. Biblia inaposema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu wenye nguvu, ukiangalia neno unyenyekevu linamaanisha kuwa chini ya kitu, unajinyenyekeza ukae pale ulipowekwa na Mungu hadi pale Mungu atakapokuondoa. Hatuendi wakati tunataka kwenda, tunakaa hapo hadi Mungu aseme nenda. Amen. Oh, ndio. Hilo linaweza chukua muda mrefu, lakini sawa. Mshukuru Mungu. Ikiwa unaona nitatenda hivyo, kuna kitu kingine kinakuja, naondoka hapa. Nani anakuhitaji? Mnajua watu hubadilisha makanisa leo ni kama vile wanavyobadilisha soksi na nguo za ndani. Ni kama, kwa nini? Kwa sababu mtu yeyote akisema chochote wasichokipenda, natoka hapa, nitaenda kujiunga na kanisa lingine. Sawa, na unajipeleka wewe vile ulivyo hadi kwingine. Kulikuwa na mtu aliyeachwa pweke katika kisiwa kwa miaka kadhaa, na hatimaye walipomuona alikuwa amejenga vibanda vitatu. Wakasema, hivi ni nini? Akajibu, hiki kimoja ndiyo nyumba yangu, kingine ni kanisa langu, na lile ni lile kanisa lililokuwa nikihudhuria mbeleni. Aliacha kanisa kwa sababu hakuweza hata kuelewana na yeye mwenyewe, na alikuwa peke yake huko. Na mnajua kwa kawaida hilo ndilo tatizo. Je, ninaweza kuambia kitu waziwazi na kwa kweli? Na ninajua hali hii ya kukosa furaha inatoka ndani yetu, na furaha yetu inatoka ndani yetu. Unaweza kuwa katika hali ngumu sana, na ikiwa una uhusiano mzuri na Mungu na unafurahi juu yako na unajua unapendwa na unajua u mwenye haki kwa Mungu, basi nguvu na neema vitakujia na kuwa nawe ili upitie katika hali hiyo ngumu na uipitie kwa furaha.